Nimegundua kwamba hata marafiki, unajua zile wenyewe wanakuambia usimsikilize rafiki au chunga marafiki.
Mm.
Sio kitu kibaya, huwezi kuishi kama mnyama, lakini sometimes kweli inatokeaga kwamba marafiki wanaweza pia wakaharibu mahusiano kutokana na tamaa na nini.
Mm.
Kwa sababu kwa upande wangu ishanikuta kwamba yani rafiki yangu ambaye namwamini as a brother, yani ndo mwisho wa siku ananizunguka, anamchukua mwanamke wangu, afu yeye kabisa sasa wanahitaji ile anahalalisha.
Marafiki waliharibu. Mm. Do. Ana.
Yani inaonekana kama mimi nilikuwa nachezea ya.
Do.
Kwa hiyo changamoto ni nyingi sana katika mahusiano.
Yani nimeiona tu rangi yako nikakumbuka mambo ya mtandaoni kwamba wanaume wenye rangi nyeupe wanakuwaga moja mbili tatu.
Mm.
Kuna ukweli wote hapo?
Mapenzi yao, unajua wale wanawake fulani hivyo wanaojishaua lazima watukandiege, lakini ukiangalia mahusiano yao mengi ndo wanaume wao ndo sisi.
Mm. Weupe. Nipate sifa za wanaume weupe kwanza.
Wakarimu, wacheshi, wana upendo, yani sifa zote za mwanaume mweupe nadhani wanazijua wanawake ambao wanadate nao, tunajali sana.
Wow. Mm-mm. Kama kweli. Sawa. Wanazijua. Do. Okay.
Yeah.
Achalo uko kwenye mahusiano?
Ya, niko kwenye mahusiano lakini kama sipo hivi ila niko 50-50 wenyewe wanakwambia.
Mm. Kwa nini yani upo kwenye hiyo situation ya 50-50 why?
Ah.
Wakati ni kijana handsome kabisa.
Ya, ni kijana handsome lakini unajua ile unakuwa kwenye mahusiano na watu ambao labda hawaamini.
Mm.
Unajua ile kusema kwa nini afu mbona kijana handsome, basi kila mtu akiwa na wewe anahisi mimi mwanaume kama huyu kweli anaweza akawa kwangu peke yangu huyu.
Mm, changamoto.
Sio kweli, changamoto.
Mm.
Kwa hiyo zile question mark zile zinakufanya hata wewe mwenyewe kuna muda unatamani uwe na mpenzi wako ambaye unahisi huyu ni wa kwangu wa kujivunia naye, lakini yeye anakuwa hana majivuno na wewe.
Mm.
Kwa hiyo unajikuta ile dawa unakuwa mnyonge na nini, ila one day yes.
Do. Mm. Naomba nipate feedback ama mahusiano yako ya nyuma yalikuwaje labda tofauti na haya ambayo huyaelewi kwa kipindi hichi.
Mm. Mahusiano ya nyuma, unajua changamoto za mahusiano ni nyingi.
Mhm.
Nishakutana nazo nyingi nyingi ambazo kweli nyingine ukikaa unaona kweli iko hivi kweli.
Eh,
Unajua kuna kwenye mahusiano nimegundua kwamba hata marafiki, unajua zile wenyewe wanakuambia usimsikilize rafiki au chunga marafiki.
mm,
Sio kitu kibaya, huwezi kuishi kama mnyama, lakini sometimes kweli inatokeaga kwamba marafiki wanaweza pia wakaharibu mahusiano kutokana na tamaa na nini.
mm.
Kwa sababu kwa upande wangu ishanikuta kwamba yani rafiki yangu ambaye namwamini as a brother, yani ndo mwisho wa siku ananizunguka, anamchukua mwanamke wangu, afu yeye kabisa sasa wanahitaji ile anahalalisha.
Marafiki waliharibu. Mm. Do. Ana.
Yani inaonekana kama mimi nilikuwa nachezea ya.
Do.
Kwa hiyo changamoto ni nyingi sana katika mahusiano.
Natamani nipate story hapo ilikuwaje yani. A to Z, yani hivyo tujue.
Yani story hapo maana yani ni hadithi ndefu, ila kwa ufupi nilikuwaga na mwanamke wangu miaka kadhaa iliyopita.
Mm.
Tulikuwaga mashallah tulishawahi kuwa kabisa tunaishi yote pika pakua. Na unajua katika maisha mnapokuwa mnaishi kama family, lazima mtakuwa na ndugu, jamaa na marafiki ya.
Mm. Mm. Na marafiki ya.
Kwa hiyo mimi nilikuwa na hiyo system, rafiki zangu nini, nilikuwa naamini ni watu wangu wa karibu, maana tulikuwa kama family friend ambao tumeishi kwa muda mrefu.
Mm.
Lakini mwisho wa siku kumbe wewe unawaza hiki na mwenzio anawaza hiki.
Yeye anawaza hiki.
Yakaja yale mambo, alipopika chakula ulikuwa waka jikoni.
Mambo ya slay. Kumbe vitu ni kweli eh?
Vile vitu ni kweli afu vinatokea.
Basi mimi najuaga kwenye filamu tu, kwenye movie.
Yani vitu vingine wenyewe wanakuambia mazuri kwa DC. Yani vizuri tu unavisikia kwa watu au uone kwenye TV hivyo.
Mm. Mm.
Lakini vikikukuta yani vinakuwa vinakuja, yani vina touch, unaona kabisa kweli kumbe kuna hiki.
Mm.
Unajua kuna vitu vingine hauwezi kuona kama kitu iko kipo mpaka kikukute.
Yeah, ni kweli.
Kwa hiyo yani ule mshikaji wangu alikuwa ni mshikaji ambaye tupo karibu, afu yani sikuwaga na mawazo hayo, maana hadi kuna muda alikuwa ananiambia mnaendana. Maana mimi si unajua mimi si unajua mtundu mtundu, kuna muda kama hivyo labda mchumba wangu kavaa kiwigi nini nimemsafisha nimemchana hivyo, maana mwenyewe mtundu mtundu, maana nimempaka rangi hivyo, kipindi kile alikuwa ananyoa namnyoa mwenyewe nini, nasaidiana naye kazi.
Anawasifia kabisa. Kumbe anakulamba kisogo. Eh. Eh. Do. Wow. Eh.
Kwa hiyo kuna muda vile watu wakija wanaona, wanaongea, sema mwanangu, sema fresh.
Mm. Mm.
Sema usimwache huyo, mnaenda.
Kumbe ndo anapita naye.
Kumbe ndo anapita naye. Kwa hiyo mwisho wa siku tu kumetokea tu ugomvi kidogo, ndo unakuja kuona he, Yaani unamuona mtu amebadilika, alafu kuna zile story ambazo unajua sielewi.
Mm.
Sitamani kusema kwamba wanawake hawajui wanachokitaka au simwamini, lakini yule wa kwangu mimi alikuwa ajui anachokitaka kwangu na hata katika maisha yake.
Mm. Kwako sasa. Mm.
Kwa sababu hata huyo mwanaume ambaye amedate naye, unajua zile katika story kuna muda anakwambia, kama mfano, mimi si unajua mwili wangu hivi kawaida.
Okay. Mm. Mm.
Japo zamani nilikuwaga na mimi kibonge, ananiambia, yaani katika maisha yako ukija ukinenepa, mimi na wewe basi.
Nitakuwa siku
Nitakuwa hataki ubonge.
Hataki ubonge.
Mimi afu akawa anamtolea sasa mfano. Yaani kwa mfano ukiwa kama yule fulani huyo, maana huyo rafiki kidogo alikuwa na kitambi chake mwenyewe cha kufutia taji.
Ndo huyo mwenyewe jamani. Cha kufutia simu. Kwa hiyo kumbe mwamba ikabidi ujitutumue urudi kwenye ile diet ya mwili na nini.
Na nini na nini. Ananiambia ni kwamba yeye hapendi watu wa aina fulani, kumbe ndo watu wanaowapenda.
Kumbe ndo watu wake hao.
Yaani baada ya ugomvi tu nikashangaa yule ndo kawa naye mara ghafla tu mara hii unaona hadi ndoa hiyo.
Kwa hiyo umefunga ndoa tayari?
Mimi ninavyoongea na wewe mke na mume, sijui ananiangaliaje huko kwenye TV.
Ah ah. Sasa unamuita shemeji au unamuita shemeji DX?
Yaani sijui namuitaje. Najiuliza hata wao wakiniona. Maana mimi namshukuru Mungu sikutani nao mara kwa mara.
Mm. Okay.
Ila najua wao lazima wawe wananiona mimi mara kwa mara.
Mara kwa mara.
Sasa najiuliza wakiniona wanajisikiaje?
Wanajisikiaje yani kweli?
Au wanaonaje yani kwa sababu mahusiano yao yani kama ametokea hapa kwenye hiki kiganja. Yani nimewakutanisha afu hivyo.
Eh. Da.
Kwa hiyo yani baada ya hapo urafiki kwa umekufa na nini, japo nilikuwa nimepitia changamoto nyingi, unajua mtu hadi mmefikia hatua mnaishi sio rahisi, yeah.
Mm. Mhm. Sio kitu kidogo ya.
So ya kwa changamoto ni nyingi, ila nikiiko ni kitu ambacho sometimes nikikaa nikikifikiriaga naona du, bwana, mbona watu wanaweza wakauana, sio kitu kizuri, tuacheni hizo tabia, yani sio poa.
Mm. Mm. Aya, baada ya hapo labda ulianzisha mahusiano mengine au ndo mpaka kufikia leo yakakuacha namna hiyo? Ilikuwa mwaka gani ya kwanza? Ya brother alomchukua baby.
Hiyo nakumbuka ilikuwa 2020, yeah.
2020.
Yeah, 2020.
Kwa 2020 mpaka hii 25 ni miaka 5. You are single. Au ndo unachezea vibinti vya watu?
Ah.
Maana siku hizi ndo michezo yenu nyie.
Sichezei. Ah, mi sichezei.
Ukishapigwa tukio na wewe unahakikisha unapiga matukio, lakini target yako inakuwa ni ya kulipiza kisasi.
Yeah. Ah, mi sio vitu vyangu hivyo kivile, labda kusema labda ndo yani kama ndo nawachezea na nini.
Mm.
Nishaikuwa kweli na mahusiano hapo katikati, nikawa na mahusiano mengine, japo ndo hivyo changamoto unajua zile.
Mm. Mm. Okay.
Kila mtu ana asili yake, ana nature yake. Mtu mwingine tu mkigombana hivyo mambo yanakuwa makubwa na nini. Kwa hiyo changamoto za mahusiano ni nyingi.
Mm.
Lakini baada ya hapo nikawa hatuna mahusiano ambao unajua ile sasa ushagongwa na nyoka.
Mm. Huwezi kurudia tena, unakuwa unaogopa.
Kwao unakuwa na unaogopa, kuna muda unatamani labda mtu awe vile ambavyo wewe unafikiria labda akiwa hivi atakuwa sawa.
Mm. Okay.
Kwa hiyo ukiona labda kama kuna utofauti unajaribu, ukiona kama vipi hivi. Maisha yanaendelea, lakini naamini ila naamini na inshallah umri unaenda, unajua tena ifikia hatua kweli mtu, unajua kila mtu anatamani kuwa na familia, tena familia iliyokamilika, baba, mama, watoto, inakuwa inapendeza.
Mm. Sasa hivi ndo uta Mm. Ah. Kweli. Mm. Okay.
Kwa hiyo nadhani tu wakati wa Mungu ni wakati sahihi, muda ukifika watu wataona.
Mm. Muda ukifika. Sawa, Cholo, wewe uko kwa Kwaresma ama uko Ramadhani?
Mashallah, alhamdulillah. Maana nikisema alhamdulillah, watu wanaelewa kwamba mimi nipo katika mfungo wa Ramadhani ya
Eh. Eh, okay. Sawa. Ulishawahi kukwepa kodi ya mwenza wako labda kwenye hayo mahusiano ya katikati ambayo mpaka sasa hivi huelewi half to wapi, half to wapi? Ulishawahi kukwepa kodi?
kodi, kwa maana anapoishi.
Eh, au hujawahi kumpangia? Turuke hapo, maana sasa mambo ya kodi alafu hujawahi kumpangishia.
Mimi sasa hivi naona naenda kama mshauri, labda kusapoti, lakini sio kusema ile kabisa ndo ile moja kwa moja, hamna, tunasapotiana na nini, na mimi kuna muda nikiona nahitaji support.
Ah, kumpangia kabisa. Mm, mm, mm.
Najua maisha sasa hivi sio tena uwe kama na golikipa yeye ambaye muda wote anaongea tu.
Eh, tushajitambua lakini sasa hivi wanawake hatutaki kuwategemea.
Na ndo hivyo, na sasa hivi sisi hatutaki wanawake pia tegemezi. Unaona saa ya mapenzi au mauaji.
Eh, au mauaji au mtu siku ya kwanza tu nywele zishafumuka, kodi imeisha, kila ushakutana na mwanamke wa namna hiyo?
Wapo tena, usiombe kama mimi binafsi sijai kuona ile direct, ila muda mwingine naona hata kwa ndugu jamaa hivi, unaona labda mtu amezaa na mtu, yani Huyo mtoto wake hata akiwa anaumwa mafua, panado ya shilingi 200 anapiga simu, yani huko popote ulipo, bwana, huku mwana jamani, ndio sikwepi majukumu jamani, ndio hata kidawa cha 200 pia ukose.
Mm. Mm. Mm, anapiga simu. Utatuma hiyo hela. Eh. Cha 200 ukose.
Yani oh, kweli huyo mtoto mwanangu, kweli mimi mwanaume inabidi nihudumie.
Eh. Eh.
Lakini unajua kuwa kuna vitu vingine mnasaidiana, hata kama atashindwa kuafford kila kitu, basi hata kama mtoto anaumwa nipigie simu, bwana, mtoto anaumwa hapa, nishia mchukue niko na hospitali. Unaona inavyokuwa rahisi. Ah, ukikuwa hapo basi hapo mimi mwenyewe hapa sielewi na moja mbili tatu, basi sawa, kuna kiasi hapo nakutumia, ongezea hivi na hivi.
Mm. Mm.
Nadhani hiyo inakuwa poa zaidi, lakini ile ndo kakaa tu anakutegemea wewe, ukigeuka he na kuangalia, ah, hiyo
Mm. Okay.
sitamani. Labda ukiwa na uwezo huo mkubwa zaidi ambao kweli unaweza kuafford kila kitu, ila kwa sasa mwanamke wa hivyo mtihani.
Mm. Mm. Mtihani. Ni star gani wa kike ambaye unatamani kuja kudate naye? Kwa sababu wewe pia upo kwenye tasnia hiyo hiyo.
Ah, star wa kike ambaye natamani kudate naye.
Eh.
Ah, hiyo kwa sasa hivi sikuwaza, ila zamani nilikuwaga nao nawapenda.
Mm.
Sasa unajua tena ile ukikaa huko tena ile unaona jamani huyu fulani huyu, mbona huyu jamani, mambo huyo Kajala Masanja, unaona.
Anakuadmire. Eh. Mhm. Mm.
Alafu unajua ile zamani ile ukiambiwa ile Big Six yote ile ulikuwa inavutia, sijui ukiambiwa Kajala, Wema, Anti, Lulu, unaona kuna nani huyu kaolewa juzi na Aziz Ki, jamani, nimesahau vipi?
Ah, Wema. Eh. Kwa wamejaa kweli. Mm. Ah, mimi usije ukaharibu ndoa. Kwa hiyo yani mpaka sasa hivi yani ndoto zako bado hazijatimia, lakini unasema da, natamani yani hata ningekuwa naye sasa kimahusiano fulani hivi.
Yeah. Yani yeah. Yaani unajua sasa hivi hatuna wale mastaa wa kujivunia au na wataja wengi, unajua wako kwenye mahusiano yao na nini, lakini
Ah, tayari. Lakini si unaambiwa mwenye kisu kikali ndo anakula nyama?
ndo hao nakutajia nini mimi katika hao nakutajia hata sasa hivi, mashallah nawapenda, yani bado na yani kama wananitazama wanitazame tu, mimi nawatazamaga sana tutazamani.
Mm. Bado. Kwa hiyo kama wanakutazama sasa hivi.
Yaani sasa hivi bado hatujaibua wale watu ambao ukikaa unaona kweli kuna mtu fulani, yani ile unajua ile na hasa katika upande wetu wa movie, yani bado yani tunahitaji nguvu na wao wanawake wapambane sana, ili mradi tukikaa tuwe tunatamani kuwa nao.
Okay. Mm. Mm. Bado. Mm. Okay.
Yeah.
Na ni mwanamke wa aina gani ambaye wewe unasema mimi kama Cholo I need a woman kama huyu.
Mm.
Yaani nataka mwanamke ambaye ana sifa moja, mbili, tatu. Siyaona watu ambao na admire up to now.
Mm-hmm.
Eh, tuambie labda kuna mtu anaweza akajipitisha akajigonga hapo bana, mbona Cholo hajanitaja? Hem, tupe sifa zako.
Eh. Ah, unajua kwanza mtu hamna mtu asiyetamani kupendwa.
Ah, ndo tuambie kwanza sifa.
Ehe. Sifa si ndio hivyo? Sifa hadi kupendwa unajua nayo ni sifa.
Kupendwa eh?
Eh, unajua ile kwanza bana mimi napenda kwanza ukiachana kweli ninayempenda mimi ndio hata kama naye hivyo baadaye tutapendana na nini, lakini sifa ya kwanza yeye mwenyewe anajivunia kuwa na wewe. Sio tena unakuwa na mtu anakuwa na wewe kama mchunga ng'ombe. Hataki hata watu wakujue wakuone.
Eh, anakuficha ficha eh.
Hiyo ndio sifa namba moja.
Okay.
Ehe.
Kwa hiyo unapenda mahusiano ya public, ya wazi.
Yaani mahusiano ya wazi wazi mi sielewi, lakini kwa upande wangu haulazimishi kitu kuwa public, ila kitu public kinakuwa chenyewe kutokana na the way mnavyoishi.
Mm. Mm.
Mimi mzako hata mtu akiniambia oh, tupige picha tu post, yani kama unilazimishe wapo si wajue no, au sijui nipeleke kwa rafiki zako, sijui rafiki zako, yani haiko hivyo.
Mm. Eh. Mm. Okay.
Yani inatokea tu kama wewe ni wa kwangu, upo karibu na mimi, basi utakuwepo na watu watakuona na itatokea moment tumepiga picha nimepost.
Utakuwa mm.
Lakini ile ya kupanga, yani kama tunalazimisha kuonyesha au kama kufanya kitu fulani, iko kitu mimi ndo siwezi.
Mm. Mm.
Lakini inatokeaga tu yenyewe automatically. Unaona leo mimi nipo hapa na wewe, labda kwa mfano ndo mchumba wangu amekuja, unaambiwa yuko nje hapa ananisubiri.
Eh.
Kwa hiyo ina maana nikitoka lazima nikutambulishe, nikwambie umemuona huyu, okay.
Eh, kwa maana huyu ndo mama la mama.
Eh, shemeji yako, mama la mama, okay, mkutana na huyu, you never know, labda mkapiga picha, mkapendana, hivyo.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Lakini ile kabisa ndo mnapanga, yani kama mmepania kumuumiza mtu au hiyo mara nyingi inakuwaga yani kama hamwezi kudumu.
Mm.
Na mimi watu wengi naona nashindwaga nao yani hivyo kwa sababu anajua wewe ni Cholo. Eh, atakulipost kila jamani.
Eh, kila siku.
Jamani, yani watu wamuone eti kwamba yeye ni wewe.
Eh, yuko na choo eh.
So kweli, yani ukitaka watu wakuone watakuona, inabidi tu uwe karibu yangu.
Mm.
So kwanza napenda mwanamke ananipenda, mzuri.
Sawa. Mm. Mm.
Ah, napenda pia mwanamke mrefu.
Ah, ndugu yangu ushatupa dongo.
Eh, yani mwanamke sio kusema mrefu tena ndo kama mkongoti.
Eh, mrefu fulani hivi.
Mwanamke fulani tu mrefu mrefu nini.
Eh.
Kipotable si kipotable, yani hata kama akiwa na nyama basi nyama zake ziwe zimegawanyika, inaonekana kabisa hiki kifua, tumbo ili hapa, hapa kiuno, bastola uzio.
Ah, zimegawanyika. Eh. Eh.
Wewe anakwambia sisi mambo ya msambwanda kidogo, hata kama kipotable yani haonekani yani, ya huyu ni mwana, yani ni mwanamke eh?
Eh. Mm. Aonekane kaumbika. Okay.
Wewe mwanamke ambaye kweli hata ukiwa mbali unaona mke wangu kule nilivyomwacha, afu pale yule jirani yule simuelewi ya hivyo, mwanamke fulani hivi amekamilika, yani mwenye sifa za kike ambayo mwenyewe nikimuona naona kiini changu hakiniongopei.
Mm. Yule kweli mwanamke. Mm. Macho hayakosei.
Ya.
Ustaa wako ushawahi kuathiri kiasi gani mahusiano yako?
Unaathiri kwa kiasi kikubwa kwa sababu kila unaonekana asilimia kubwa ya vitu unavyovifanya vinaenda kama maigizo. Yaani mtu anakuwa na so uhalisia, unaweza kumuonyesha kweli mtu mapenzi au ukamwambia kitu ambacho wewe una feel.
Mm, na sio uhalisia. Mm.
Ya labda si unajua sisi maisha yetu tunavyoishi inaonekana kama ni watu wa watu wengi, labda unakutana na watu wengi na nini na nini, au kwamba ukitaka mwanamke yoyote huwezi kukosa.
Mm. Mm.
Lakini kuna muda unatamani kuwa na mtu ambaye mwenyewe ukiwa naye una feel good, yani una enjoy yani ya.
Mm, najisikia vizuri. Mm.
Sasa ile ukionyesha hisia labda kwamba mimi na hivyo naonyesha hisia kwako au kwa mtu, yani anaona bwana nyinyi wasanii ndo mlivyo, nyinyi watu wa mambo mengi.
Mm.
Mimi siwezi, unajua yani anakuwa yani kuna ule uaminifu hata kama kweli yani mnaenda anashindwa kujitoa, labda kuna muda unatamani umwambie hisia za kweli, yeye anakuwa kama anashindwa kuzipokea kwa sababu naye anakuwa anashindwa kuingia katika mahusiano, anaenda kama shabiki.
Eh, uaminifu hakuna. Mm. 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 Okay.
Kwa hiyo mashabiki mara nyingi waga wanamshabikia mtu kwa kumuona mbali, yani ule uhalisia na vitu vingine vile vya ndani wanakuwa hawavijui.
Ah, vijui.
Sasa uhalisia mtu, uhalisia mara nyingi unakuja kwa yule ambaye mtu uko naye karibu na anakujua. Kuna wale wanaokuona mbali hawajawahi kukuona, alafu kuna huyu ambaye daily anakuona, anajua kweli kuna siku labda unaweza ukakosa labda 20,000, 50,000, kwamba leo sina hata 100.
Mm. Anakuona. Mm, kitu ambacho
Sasa kwa mtu mwingine ukimwambia leo sina hela, hakuelewa, kumwambia bwana leo sina 10,000.
hakuelewi.
He, cholo, hauna 10,000.
Mm. Unakosa 10,000.
Unajua zile.
Eh, hizo zipo hizo.
Kwa mtu anaona da sasa kweli mimi nitatoboa kwa nini, lakini kama unapata yule mtu ambaye kweli yani amekuchagua, yani anaenda kweli kama uhalisia wa maisha unavyotaka, yani anataka akujue, yani ajue tu kwamba huyu kweli anafanya sanaa, ni kazi kama kazi nyingine, na haina maana eti ukija huko kwenye sanaa tukishaigiza.
Mm. Okay. Mm.
Na sasa katika system yetu ya Bongo unaona yani ndo hapo hapo, yani kwa watu wachache labda itokee bahati, huwezi tu from nowhere bugu marenji manini inakuwa uongo.
Mm. Mm, okay. Mm. Mm. Mm.
Kwa lazima kuwa kuna hatua kama kazi nyingine unafanya baada ya muda fulani umepanda cheo hivyo.
Okay. Mm.
Lakini kwa upande wetu inaonekana tukishaonekana ushapata na mia. Kumbe muda mwingine unakuta watu wengine wameomba hata hiyo nafasi.
Mm.
Mia nyekundu.
Kuna kitu huwa kinazungumza mara nyingi sana kwamba kwenye tasnia ya filamu kuna ushirikina mwingi sana. Ushawahi kutumia labda katika kukuza nyota yako ama kuongeza jina na nini? Yaani ukifanya kitu uonekane bana Cholo ndo yule.
Sijui, lakini ni imani, imani. Unajua kila mtu ana imani yake. Mimi binafsi naamini sana katika kukaa na kuomba na kuamini, ya nasali sana.
Mm, unasali sana. Ya kweli hayo lakini.
Mtu huwezi kulazimisha ukatengeneza hapa kibango au wakati unaswali ukalazimisha, jamani mimi sasa ndo naenda kusali.
Eh.
Au unapomuomba Mungu useme Bwana Mungu nimemuomba kitu fulani amenijibu amenipa.
Mhm. Eh.
Inakuwa sasa ni wewe mwenyewe na imani yako. Mimi binafsi najijua na najijua kwamba namuomba sana Mwenyezi Mungu.
Mm. Mm.
Nalia naye sana na nina imani kubwa sana.
Mm.
Tofauti imani ni ndani, haionekani.
Yeah, haionekani.
Kwa hiyo ni wewe mwenyewe ukisema okay, ana imani, lakini huenda hata imani yangu ndio inanifanya niwe hapa nilipo. Kama hivyo umekuja ni imani.
Mm.
Sikuwa tu nimezaliwa nimekuwa hapa. Nilikuwa tu kama watu wengine, kwa imani, kumuomba Mungu, kujituma, ndo nimefikia hapa nilipo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kila mtu ana kile kitu anachokiamini. Mwingine anaamini, kuna watu wanaabudu miti na jua na umwambie sijui mambo ya sijui Ukristo, Uislamu, sijui kuna yani haelewi.
Mm. Yeah, wengine jua. Mm.
Kwa hivyo vitu vinaendana sana na imani. Unaweza ukalaumu labda bwana why mtu anafanya hivi, lakini unajua kuna watu wengine wamezaliwa hivi vitu tunavyovijua au hawavijui. Mtu hajui Ukristo, hajui Uislamu.
Wala Waislamu eh.
Kuna wale wanaongea
Wanzabe.
Wandawe wale unajua, yani wanakula kitu ambacho unaweza hata ukaambiwa hiki ni dhambi kula katika dini, lakini wao wanakula na maisha yanaendelea na fresh.
We, sio dhambi.
Kwa hiyo inategemea, kila mtu ana kile anachokiamini, na ukiamini Imani, yani kila kitu kinaanza kwenye imani.
Mm. Mm.
Utajiri unaanzia ndani, wenyewe wanasema. Yeah.
Ah, kwa mambo ya utajiri nini kidogo. Uko na simu yako hapo?
Unataka nini?
Tunataka tuangalie star gani wa kike ambayo mnawasiliana sana sana, yani haipiti siku hamjachekiana, haipiti siku haja comment kwenye status yako.
Ha, leo sijaweka status lakini.
Lakini back in days labda uko wiki iliyopita. Maana sasa huyu ana comment sana mpaka nahisi mbona kama ananitaka huyu.
Yani mimi
Hamna star yote amesha ku approach wa kike kwenye game?
kuna no marafiki tu hapana.
Mtaje tu,
Ah, no, hamna.
tujue. Kwa sababu unasema uko single afu wachumba wanakuja, naifanya kama hamna marafiki.
Ah, ah, ah. Hamna, mi binafsi hamna. Yaani mi naona mastaa wengi ni marafiki zangu tu hivyo.
Ah,
Na wengi unawajua na wao wanakuwa na mahusiano yao na nini.
yupi ambaye unawasiliana naye sana?
Mi nawasiliana na watu wengi, unajua mi ni mkarimu.
Mm-mm. Huko karibu ni Aha.
Ni mkarimu. Kwa yani ile charming nini watu wakiniona ile sometimes nini washikaji marafiki.
Mm. Mm.
Yeah. Kwa mna have fun, hasa watoto wa kike kweli nao wengi washikaji zangu. Na hasa familia yangu hii ya Kombolela ndo nawasiliana nao sana.
Si ndio hata mmoja tu. Ah, okay.
Washikaji zangu nini.
Mm.
Yaani sina star wa kike ambaye amenitongoza nisimchumie dhambi. Yaani hata hiyo kuonyesha labda niamue tu kujitengenezea hayo mazingira.
Ah.
Sijui labda wanaogopa hawajawahi kuonyesha ile direct, ila natamani, unajua mtu hamna mtu asiyetamani kupendwa.
Ah, lakini mm. Eh, ni kweli.
Kupendwa raha. Kupendwa raha.
Mm-mm. Sawa, una tattoo ngapi kwenye mwili wako?
Mimi nina tattoo nne.
Kia. Ambayo hii ni ya kwanza.
Na hii hapa hii Neema.
Imeandikwa Neema. Aha.
Basi watu wakiionaga hii Neema.
Eh, Neema ni nani? Nakuwa naelekea huko.
Yaani hii Neema hii mtu akiona lazima izungumzie.
Ah. Mm.
Neema ni mama yangu, anaitwa Neema.
Ah, okay.
Alafu ya Neema nimeichora kwa sababu nimeona Neema, ukiachana na jina la mama nikaona Neema ni baraka, ni ufunuo, yani ni kitu kizuri neema.
Yeah, ni kitu kizuri.
Yaani unajua kila mtu anatamani kuwa na ile neema, yani ni kitu kizuri, ni baraka.
Mm. Na Neema. Mhm. Ya pili
Ya pili ni hapa hii 26 hii.
ina maana gani nayo?
Hii ni tarehe yangu ya kuzaliwa.
Tarehe 26 mwezi.
Mwezi wa pili, birthday yangu imepita tayari.
Okay, happy birthday belated.
Thank you so much. Hii hapa hii ni daddy. Hii ni daddy, hii hapa ni heartbeat.
Ya baba.
Heartbeat ya.
E, heartbeat ilikuwaje kwaje hiyo?
Kwa hiyo niki heartbeat maana yake si mapigo ya moyo.
Ah, kwa alikuwa anaenda ti?
Yaani nikimkumbuka nahisi, yani nikimkumbuka baba, yani moyo wangu unakuwa yani unadunda, yani na imagine na nini.
Ah, nani ukimkumbuka? Ah, okay. Ah, so umeunganisha hapo.
Kwa sababu ya yani kwa mimi ya babangu amefariki.
Oh, pole.
Thank you. Kwa hiyo nikimkumbuka waga, yani unajua ile ya una ile una hisia fulani naipata.
Yaani naelewa na feel
Alafu nyingine nimechora hapa. Nilichora hapa mguuni hapa nilichora sura yake pia mzee.
mguuni. Ah, sura yake.
Ya, kwa hiyo tattoo zangu ni hizo tu nne, sio nyingi.
Okay. Mm.
Yeah.
Hautarajii kuongeza nyingine?
Kwa sasa hivi hapana, sitarajii, yani kwa sijafikiria bado kuongeza tena tattoo.
Mm.
Nadhani hizi zinatosha. Maana si unajua na system yetu na makeup nini, hatuna vile vifaa ambavyo tunaweza mtu hata kama una tattoo nyingi ikaonekana kama hauna.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo hizi at least hata kuzificha na nini inakuwa inawezekana, tofauti na ile ujichafue sasa mwisho wa siku hadi ukaonekana wewe ni wa character fulani, inakuwa sio sawa.
Eh, gazeti tena. Eh. Haya, unawaambia nini mafansi wako ambao wanakutazama kwenye Kombolela na tamthilia nyingine, labda kuna mzigo mwingine unakuja uko njiani? Let's talk about them.
Ya, mashabiki zangu wenyewe wananijua. Mimi unajua ninachokifanya nakipenda.
Mm.
Na nashukuru sana mashabiki zangu wanavyo appreciate ninachokifanya, naona comment nini, hata ile ukitoka unavyokutana na watu naona ile vibe nini, watu Cholo Cholo, Faridi wengine hivyo.
Okay. Mm. Mm. Ah,
So kitu kidogo kwao, yani na enjoy, najiona kwamba okay, kumbe na mimi ni wa thamani, naheshimika.
mm. Wow. Mm.
Okay, kumbe kuna watu ninachokifanya wanakipenda na yani nawatibu.
Mm.
Unajua hii ni kama tiba, hii ni dawa. Unachokifanya sisi yani ni kama Hatuna tofauti labda tuseme na madaktari na nini, yani ni watu mfano yani tunatibu.
Mm.
Mtu anaweza huko akawa na stress zake kibao, au akawa kuna kitu kimetokea akawa anajiuliza hivi kitu kama hiki huyu namuelezeaje, au unajua ile.
Okay. Mm. Mm.
Kwa hiyo unafanya kitu mtu akikaa anaona da, kweli hivi vitu vipo kama fulani, au unajua ile mtu anataka kama ana familia akamwambia naomba usiwe kama Cholo, tabia hii sitaki, umeona mwenzako kilichomkuta, si hivyo.
Eh, vipo ya. Mm. Mm.
Kwa hiyo unaona kabisa okay, ya nashukuru sana na wategemee vitu vizuri zaidi kutoka kwangu.
Watu wanapata ujumbe. Okay.
Ukiachana na hizo kazi ambazo wameziona, kuna kazi nyingi nzuri ziko jikoni zinapikwa.
Mm. Zinakuja.
Kwa hiyo wakae tu mkao wa kula na wasiache kunisupport.
Eh.
Mimi mwenyewe najivunia sana wao, nawapenda sana, bila nyinyi hakuna mimi.
Mm. Mm. Bila ninyi hakuna Cholo jamani.
Hakuna Cholo. Kwa hiyo yani wanisupport katika kila ninachokifikiria, ninachokifanya.
Eh.
Kama hivi niko kwenye filamu, labda nikatokea bwana, nimekuja nikamwambia bwana kuna biashara fulani au kuna kitu. Yaani hivyo wao ndo ndugu zangu, ina maana wao ndo wananifanya mimi niendelee kuwepo kila siku.
Mm. Okay.
Kwa hiyo support yao naitegemea sana, support ya hali na mali, chochote kile ambacho mtu anaweza kunisupport au anachonisupport mimi naheshimu na nathamini sana.
Mm.